Wananchi kwa kweli wameitikia vizuri na mpaka sasa hivi wananchi wapo majumbani wanasubiri makarani. Ila sasa tumekuwa tukipita tukiwaambia kwamba jamani, wengine mnaweza mkaendelea na shughuli kwa sababu zoezi linaendelea mpaka siku 7.
Ikiwa leo ni tarehe 22 ambapo zoezi la sensa limeanza, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma Bwana Philemon Magesa amesema
zoezi linaenda vizuri, limeanza tangu usiku saa 6, kwanza kwa kupitia maeneo ambayo kuna watu ambao wako on transit kama kwenye maegesho ya malori, hasa ukizingatia halmashauri ya mji wa Tunduma tuna malori mengi sana. Kwa hiyo madereva wengi wa malori ya mizigo wanapenda kufika na kuegesha malori yao wakisubiri taratibu za kuvuka mpaka kwenda nchi za SADC. Hao wamehesabiwa kwa kiwango kikubwa, naweza nikasema yadi zote makarani wa sensa wamepita. Kwangu hapa mimi kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, saa 1:30 karani amefika na amenihesabu mimi kama mkuu wa kaya pamoja na wote waliolala kwenye nyumba yangu.
Baadhi ya wazee katika halmashauri ya mji wa Tunduma wameomba zoezi hilo kufanyika kila baada ya miaka 5 ili na wao kuendelea kupata fursa zaidi.
Ngagawa gasana ngavukwenya utinjuma magawe gasana.
Kwa kweli sensa mimi ningependekeza waweka hata miaka 5, kwa sababu wengine ukiangalia kweli sensa tunahitaji kuhesabiwa, kwa sababu ukihesabiwa moja kero zako unazitoa zinasikilizwa kwa muda mwafaka.
Miaka 5. Mimi maoni yangu yaendelee mbele.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Ayubu Mlimba ambaye ni diwani wa kata ya Mwakakati amesema
wazo la wazee liko vizuri sana kuweza kupata takwimu za mara kwa mara, na hili wazee bila shaka naweza nikawasapoti kwamba wakati naingia ndani ya mji wa Tunduma tulikuwa tunakwenda na takwimu ile ya miaka 10 iliyokuwa imepita katika kupanga bajeti zetu za mji wa Tunduma. Kwa sasa ukiangalia na uhalisia wa wananchi vilikuwa haviendani kabisa, na ndio maana utakuta huwa kuna kuwepo na ile hatua ya kuongeza takwimu kutokana na wakazi wetu ndani ya miji yetu ambayo tunaiongoza. Kwa sasa tukiwa na ile sensa ya miaka mitano mitano ni swala zuri, lakini sasa hili hatuwezi kulizungumzia sana, ni swala la kisera zaidi.
Nikizungumza na wazee hao katika halmashauri hii ya mji wa Tunduma, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha. Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.